إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن من أعظم ما يجب على المسلم أن يحفظه لسانه، فإن اللسان صغير الحجم عظيم الأثر، قد يرفع صاحبه بكلمة وقد يهوي به بسبب كلمة. أيها المسلمون، إن من الآفات التي ابتلي بها كثير من الناس في زماننا كثرة القيل والقال ونقل الأخبار بلا التثبت وتناقل الشائعات والحديث بما لا ينفع. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. عباد الله، كم من كلمة قيلت بلا علم فأشعلت نار الفتنة، وكم من خبر نقل بلا تثبت ففرق بين الأحبة. Ashukuriwe Allah jalla thanau. Allah ni umoja, hana mshirika, hakuzaa wala hakuzaliwa, hilo halina shaka. Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake, hakuna mtume baada yake. Waja wa Allah, maneno ya kweli ni maneno ya Allah, na njia ya kufata ni njia aliyotufunza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mambo mabaya ni yale ya kujianzia. Kila cha kujianzia ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na kila upotevu ni motoni. Ndugu zangu Waislamu, tumwogope Allah, ukweli wa kumwogopa kwa kufata maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Ama baada ya hayo, waja wa Allah, eleweni ya kwamba Hakika jambo likubwa ambalo ni lazima kwa kila Muislamu kulihifadhi ni ulimi. Ulimi ni mdogo kwenye kiungo, bali ni mkubwa kwenye athari. Ulimi unaweza ukamwinua mwenye nao daraja kwa neno limoja, na unaweza ukamporomosha mwenye nao daraja pia kwa neno moja. Leo ni matatizo mangapi yamekumba maelfu ya watu kutokana na jambo limoja tu zama zetu hizi. Nimesikia amesema, hilo linaharibu mengi. Bila shaka haya matatizo yanatokea kwa kunukulu habari ambazo hazina uhakika, kwa kutangaza habari zisizokuwa na uthibitisho na kwa kuzungumza maneno yasiyokuwa na manufaa. Anasema Allah, enyi mlioamini, akikujieni mtu msiomjua, hamjui elimu yake, hamjui anatoka wapi, hamjui kasoma wapi, akikujieni mtu asiyefahamika na habari yoyote, fatabayanu, bainisheni habari hii kabla ya nyinyi kuipokea na kuizagaza. Mnaweza kuzipeleka habari kwa watu zisizokuwa za ukweli zikawadhuru, mkaja kujuta baada ya nyinyi kutangaza habari hizo. Waja wa Allah, ni maneno mangapi yameshasemwa bila ya elimu yakatokea kuchemsha na kuwasha moto wa fitna. Ni habari ngapi zimenukuliwa bila uthibitisho zikawaachanisha watu wawili waliokuwa wanapendana? Waja wa Allah, kam min majlisin badaa bikalima sami'tu anna fulana thumma tahawalat alkalima ila qissa walqissatu ila ittihami walittiham ila dhulmi wa udwan. Ni vikao vingapi ambavyo naamini wengi miongoni mwetu tushawahi kuvidiriki, vimeanza kwa neno fulani nimesikia akasema, ndiyo maana imefikia hapa. Mnakumbuka siku ile tulipita hapa, fulani aliniambia kama fulani alifanya, ikakuwa kisa. Baada ya kisa hiyo ikakuwa tuhma, maana yake na wewe umenisema hivi. Baada ya tuhma ikajenga fitna na uadui. Ayuhal mu'minun, enyi waja wa Allah, innal mu'mina sadiq la yakun kalaman yasma'uhu madatan lilhadithi, hakika mwaminifu wa kweli hawi maneno yake aliyosikia bila uthibitisho kuwa ndiyo mada ya maneno atakayowazungumzia watu. Wala yanqulu kull ma yasilu ilaihi, na mwaminifu wa kweli hawezi kunukuu kila kile kinachomfikia. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kafa bilmar'i kadhiban, kafa bilmar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma samia, rawahu Muslim. Inatosha mtu kuwa mwongo akiwa anasema kila anachokisikia. Ndugu zangu Waislamu, fakullu ma tasma'uhu laysa sahiha, sio kila unachosikia ndicho cha kweli. Walaisa kullu kalamin taarifuhu yajuzu laka an tanqulahu, na sio kila maneno unayoyajua ndiyo inajuzu wewe kuyanukuu. Walaisa kullu ma yajuzu naqluhu yakunu min alhikmati an tanqulahu, na sio kila kinachojuzu wewe kukinukuu ni hikma kukinukuu. Hapana, inabidi utizame ni maneno gani ninayasikia na haya ninayoyasikia yana ukweli gani na Pale nitakapoyasema yana faida gani, na je nikiyasema yatanisaidia nini? Ibadallah, inna min a'dhami asbabi fasadi almujtamaat annamima. Waja wa Allah, hakika jambo likubwa linaloharibu mujtama, jambo likubwa linaloharibu sosiete leo, annamima, usengenaji, utetaji. Wa hiya naqlu lkalami baina nnasi ala wajhi alifsadi, ni kunukuu maneno kwa watu, kuyatoa hapa kuyapeleka hapa kwa njia ya kuharibu. Anasema Allah ndani ya Quran, hammazim mashaim binamim, mbaya mwenye kula nyama za watu, mwenye kuzungusha maneno ya kuwachonganisha. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yadkhulu ljannata alqattatu, walqattatu huwa alladhi yanqulu lkalamu baina nnasi wa yufsidu bainahum. Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hatoingia peponi alqattat. Na qattatu ni nani? Ni yule anayenukuu maneno kwa watu na kuyapeleka kwa watu ili waweze kugombana. Na ibadallah, qabla an tanqula kalima an akhika isal nafsak, kabla haujamwambia ndugu yako neno, kabla haujamwambia yoyote yule neno uliyosikia, iulize nafsi yako, hal yarda sahibuha an tunqalu anhu, je, yule unayetaka kuzungumzia habari yake kwa mwingine ataridhia hii habari yake ijulikane kwa huyu mwingine? Hal satahmilu masuliya hadhihi alkalima amama Allah, je, unataka kumwambia huyu habari za huyu, masulia hii, dosie hii utaweza kuibeba mbele ya Allah? Uliza nafsi yako hivyo. Je, yule ambaye nataka kusema habari yake kwa huyu, akijua kwamba nimesema habari yake ataridhia? Je, haya ambayo nataka kuyasema ya kumuhusu yule mbele ya Allah nitayaweza? Innal kalima ibadallah qad takunu sababan fi binai baitin, hakika neno inaweza ikawa sababu ya kujenga nyumba. Wa qad takunu sababan fi hadamihi, na hivyo hivyo neno moja inaweza ikawa sababu ya kubomoa nyumba. Wa qad tuslihu baina shakhsaini, na neno moja inaweza ikatengeneza baina ya watu wawili, na hivyo hivyo neno moja inaweza ikajenga uadui baina yao, na inaweza ikamwinua aliyedhulumu na kumteremsha aliyedhulumiwa. Neno limoja tu. Kwa hiyo waja wa Allah, chunguzeni maneno mnapoyasema, chunguzeni matamshi mnayoyazungumza. Eleweni ya kwamba Allah anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hautamki neno lolote lile isipokuwa mbele yako kuna malaika wanaandika. Fakullu kalimatin mahsuba, maneno yote mnayoyasema yanahesabika. Wa kullu harfin maktubun, na neno lolote lile, herufi yoyote unayotamka inaandikwa. Wa kullu hadithin sayaqifu sahibuhu baina yaday llahi ta'ala, na kila neno unayoisema bila shaka utasimama nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yule anayemwamini Allah na naamini siku ya Kiyama kwamba atasimama mbele yake Allah, Na ataulizwa yote aliyoyasema. Falyaqul khaira, aseme kheri. Kama hana kheri ya kusema, liyasmut, anyamanze. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Ibadallah, tunapozungumza maneno ya kutangaza na kuzagaza, tunapoongelea maneno ya kusikia, hatuachi leo jambo ambalo ni likubwa. Fa inna tawasul alijtimai qad ja'alat naqla alkalami asra min ayi waqtin mada. Leo reseaux sociaux leo zimechukua sehemu ya kuharakisha habari haraka kuliko hali yoyote iliyotangulia kabla. Kwa muda mdogo habari inaweza ikazunguka na ikaharibu elfu na maelfu ya watu, na hiyo habari labda inaweza kuwa ya uongo, na aliyeitangaza baada ya muda mdogo akajuta. Anasema Allah ndani ya Qur'ani, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha fi alladhina amanu lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, hakika wale ambao wanaopenda kuzagaza habari mbaya kwa waumini hawa watapata adhabu kali duniani na akhera. Fala takun ayuha almuslim adatun linashri alfitna wala taj'al hatifaka tariqan lilmasiya wala tusharik khabaran hatta tataakkad wala tanqula kulla ma yusiu ila muslimin hatta ta'lamu haqiqatahu. Mja wa Allah, usiwi wewe chombo cha kuzagaza habari mbaya. Usifanye simu yako kuwa njia ya kutangaza maasi. Usipartaje habari yoyote ile kabla haujakuwa na uhakika nayo. Usiseme maneno ambayo yanaweza yakamuudhi Muislamu mwenzako mpaka pale utakapopata uhakika wa maneno haya. Anasema Allah, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usiseme yale ambayo hauna nayo elimu. Hakika masikio na macho na akili vyote hivi kwa Allah vitaulizwa. Kwa hiyo mja wa Allah, ni ipi matibabu ya kutibu habari za kusikia? Ni ipi njia ya kumaliza matatizo ya nilisikia alisema juu yako? Ndiyo, nina uhakika ile siku alisema kadha na kadha, na wewe unasikia, unaenda kumwambia mwingine, naam, nilisikia kwamba alisema. Kwa hiyo hii dawa yake ni nini? Atathabutu minal akhbar. Jambo la kwanza, muwe mnathibitisha habari yoyote ile mnayoisikia. Msizizungumze habari hata wenye nazo hawazijui, kiasi ambapo inazungumzwa habari mpaka mwenye habari anajiuliza, ehe, ikawa aje? Maana hata habari hiyo anataka aisikie, kwa kuwa yeye haifahamu, ni habari ya uongo dhidi yake, imezagazwa na ikahakikishwa. Jambo la kwanza, thibitisheni habari mnazozisikia. Jambo la pili, utruk naqlu ma la faidata fihi, acha kunukuu maneno yenye wewe hauna faida nayo. Acha kupartaje habari zenye hazikusaidii. Jambo la tatu, hifadhi heshima za Waislamu. Habari yoyote ile ambayo itakayopoteza heshima ya Waislamu ihifadhi. Jambo la nne, tarbiyatu nafsi ala samt, ifunze nafsi yako kujua kunyamaza.
Pale ambapo hauna haja ya kusema. Waqulu linnasi husna, na waambieni watu maneno mazuri. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ashukuriwe Allah na rehma na amani zimwende mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibadallah, innana bihajatin ila an nataallama fanna sukut kama nataallam fannu lkalam. Hakika leo tuna haja kubwa ya kujifunza kujua kunyamaza kama vile tunavyojifunza kujua kusema. Falaisa shujaa man yatakallam fi kulli shay'in, shujaa siyo yule mwenye kila kitu anasema ndani yake. Walaisa alhakim man yujibu an kulli sual, na siyo mwenye elimu atakayejibu kila wanachomuuliza. Walaisa alaqil man yanqula kulla khabarin, na siyo mwenye akili yule ambaye atakayenukuu habari zote. Alaqilu huwa alladhi ya'rifu mata yatakallam wa madha yaqulu wa liman yaqul wa mata yasmut. Mwenye akili ni yule mwenye anajua atasema lini na anasema nini na wakati gani atasema na atamwambia nani na wakati gani atanyamaza. Huyu ndiye mwenye akili. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man yadmanu li ma baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi adman lahu aljanna, yule ambaye atakayedhamini kwangu, atakayenidhamini kuchunga yale yanayopatikana baina ya midomo miwili na yale yanayopatikana baina ya miguu miwili, huyu namdhamini pepo. Na yale yanayopatikana baina ya midomo miwili ni ulimi, na yale yanayopatikana baina ya miguu miwili ni utupu. Fahfadhu alsinatakum ibadallah, hifadhini ndimi zenu waja wa Allah. Wahfadhu asrara nnas, na hifadhini siri za watu. Hifadhini siri za watu. Sio kila yule aliyekupa siri anaridhia maneno yake yasikilike kwa mwingine. Sio kwamba alipokuambia hii ni siri alikuambia uitangaze, alikuambia ni siri ili ibaki kwake. Kama ni manufaa abaki nayo, na kama ni aibu abaki nayo. Waja wa Allah, la taj'alu majalisakum majalisa ghiba wanamima waqila waqal, msifanye vikao vyenu kuwa ni vikao vya kuwasema watu na kuwateta watu na kuwasengenya watu na kuzungumza habari za watu kwenye hali zote. Vikao mnavyovifanya, ongeeni ya kwenu, achaneni na ya watu. WhatsApp kwenye group zenu, ongeeni habari zenu, achaneni na za watu. Bila ya shaka, hakika habari yoyote ikikufikia, sema Allahu a'lam bihaqiqati hadha al-amr, Allah ndo anajua uhakika wa jambo hili. Muislam, kuwa mtu mzuri. Idha raaita khata fansah birifqi, ukiona kosa usitangaze, nasihi kwa upole. Wa idha raaita khusuma, na ukiona watu wanagombana, fakun musliha, kuwa mwenye kuwasuluhisha, usiwi wenye kuwasha moto tena, tuliza matatizo. Innal mujtamaa alladhi yahfadhu alsinat, innal mujtamaa alladhi yahfadhu alsinatahu mujtama'un qawiyyun mutamasik. Hakika jamii, sosiete ambayo haisemisemi sana ni sosiete yenye nguvu na ni sosiete yenye ukaribu. Wa innal mujtama, na hakika mujtama alladhi Tantashiru fihi shaiati wannamima walqila walqal, mujtama muarradu lilfurqati wannazaa, na mujtama ambao unaikalia habari, huyu kasema kasema nini, yule kasema kasema nini. Mujtamaa wa hivi ni mujtamaa unaojenga kuachana, na hapa ni kwenye mujtamaa wote, na hivyo hivyo afradan na mafamilia. Mwanaume ukikaa unasikia alifanya mke wako akafanya hivi na akafanya, hamtodumu katika ndoa yenu. Na hivyo hivyo mwanamke ukikaa unasikia akafanya hivi, wanakuletea habari hii ni kwamba hivi na mengineyo, ndoa hii haitadumu. Mnakaribisha kuvunjika na mnakaribisha kuharibika. Fahfadhu alsinatakum wa aslihu qulubakum wa tathabbatu min akhbarikum wala takunu sababan fi dhulmi ahadikum. Hifadheni ndimi zenu, tengenezeni nyoyo zenu, thibitisheni habari zenu, na wala msiwi sababu ya kumdhulumu umoja wenu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.